Haleluya. Haleluya. Amen. Ninamshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii. Wangapi wamekuja kumsifu na kumwabudu Mungu? Wangapi wamekuja kumsifu na kumwabudu Mungu? Maana inabidi uangalie jirani yako wakati unapunga mkono, angalia na jirani yako kama hanyoshi. Unaweza ukajiuliza huyu mtu anaweza kawa anachukua sifa ambazo nampa Bwana. Hebu muangalie jirani yako, angalia zile goli za macho kabisa, mkazie macho uone kama zinazunguka. Haleluya. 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 Yaani hata hicho kicheko kinamfanya Bwana azidi kushuka hapa. Kama hujacheka toka mwanzo wa ibada mpaka sasa, hebu jiachie sasa kwa dakika hizi chache. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba vipigwe vyombo peke yake. Hakuna Mungu kama wewe. Vyombo tu peke yake. Wanaseti, naomba mweke utulivu sasa. Tena tena tena. Wanangu simama. Ujitikise kidogo. Ya mwisho ya mwisho. Ay, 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 ay. Kwa kumalizia, makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Haleluya. Leo kumekucha mahali hapa. Tunamsifu aliye hai. Yesu Kristo. Waliokuja kumsifu Bwana waseme amen. Semeni amen. Semeni amina tena. Nione kelele za shangwe kwa walio hai, washangilie kwa makofi kwa Yesu Kristo. Yeye anashuka anapenda kutulipa sifa. Haleluya. Amen. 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 Unajua kuna vikao vingi sana vinaweza vikao vinaendelea. Kuna makutaniko mengi yanaweza yakaendelea duniani. Kuna vikao vya familia, kuna vikao vya uongozi wa kanisa, kuna vikao vya waombaji, kuna vikao vya familia na mambo mengine mengi. Maeneo kama haya Mungu anaweza akatuma malaika wakati wa vikao kama hivyo. Lakini eneo moja sensitive sana kwa Mungu, huwa hawezi kuagiza malaika. Yaani mnapoinua sauti za kumsifu, yeye mwenyewe anashuka na malaika zake. Hiyo ndio tofauti kati ya kusifu na vikao vingine. Walio ndani ya Yesu waseme amen. Haleluya. Kwa hiyo habari njema ni hii ya kwamba tunapoendelea kwenye sifa, Sio tu malaika peke yake walioko hapa, manake mwaliko wa Mungu mwenyewe na malaika zake na jioni na mchana leo wako hapa, wamekuja kuhudumia watu walio ndani ya Yesu. Waseme amen. Unajua, nilikuwa natoa picha moja, wameanza kusifu kwa vyombo. Unajua vyombo vinaweza kumsifu Mungu, lakini haviwezi kumwabudu Mungu. Vyombo vinaweza kusifu, lakini haviwezi kutoa ibada. Vyombo vinaweza vikapigwa, lakini ile sauti Mungu anaweza akajiunganisha kwenye sauti, halafu akaanza kugusa watu. Kwa hiyo Mungu anaposhuka haji kugusa kinanda. Mungu anaposhuka haji kugusa gitaa. Mungu anaposhuka haji kugusa keyboard, anakuja kugusa mioyo ya watu wanaomaanisha kusifu mbele zake walio ndani ya Yesu. Waseme amen, haleluya. Walio ndani ya Yesu Kristo, wampigie Bwana makofi, maana leo Bwana ameshuka mahali hapa. Oh, makofi kwa Yesu. Haleluya. Ngoja andika somo letu inasema Dimensions of Worship. Bwana asifiwe sana. Ni ujumbe mrefu lakini nimechukua kipande kimoja. Sasa kabla tujaangalia worship, tuangalie kwanza praise, maana ni praise and worship. Bwana asifiwe sana. Kusifu, nini maana ya kusifu? Kusifu ni kueleza wema wa Bwana na tabia njema za Mungu juu ya matendo aliyokwisha yatenda kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kueleza wema wa Bwana na tabia za Mungu juu ya matendo aliyokwisha yatenda kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na eneo hili inawezekana ukamsifu Mungu kwa kuwaambia watu wema wake. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukamsifu Mungu kwa kuwaambia wengine wema wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani unapoambia Yesu ni mzuri, unamsifu kwa kuambia. Sijui kama tumeelewana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, moja wa wimbo ambao tunaweza kuwa tunawaambia wengine au tunaambizana sisi kwamba Yesu ni mzuri. Kila alipopita Yesu. Mshike vinanda sasa hapo na microphone. Nimewambia hii ni praise and worship. Kila alipopita Yesu tenda mema. Kila alipopita Yesu tenda mema. Kila alipopita Yesu tenda mema. Alitenda mema. Tenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Kila alipopita Yesu tenda mema. Makofi kwa Yesu tunayempa sifa. Manake hapo unawaambia wengine kwamba nakwambia mzee, kila alipopita Yesu alitenda mema. Kwa unavyoimba hivyo, siku zote ninyi mlio jirani hapo mnaambizana kwamba kwa kweli Yesu ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa unapokuwa na sifu namna hiyo, Mungu anaanza kutafuta ni wapi watu hao wanakopatikana. Pengine ni bara la Asia au la wapi, anasema hapana, hii ni Afrika. Akisema ni Afrika, ni sehemu gani sasa wanapoinua sifa zangu huko duniani? Inabidi atafute, akiona Afrika ni sehemu moja inaitwa wapi? Afrika Mashariki. Hivi iko sawa eh?
Ya, iko sawa hiyo.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo inabidi atafute tena, akasema sawa ni Afrika Mashariki, lakini kuna mkoa fulani hivi. Anashuka anasema labda Geita, anasema hapana, sio Geita. Anasema labda pengine ni Mbeya, anasema sio Mbeya. Inabidi ashuke angalie ni mkoa gani. Anakuta kumbe ni Dar es Salaam, anasema okay, Dar es Salaam ni kubwa. Inabidi angalie tena kuna mtume nani ambaye ananichokoza hapa enzini kwangu. Kwa hiyo badala ya kuanza kutuma malaika, inabidi sasa aanze kushuka mwenyewe. Alafu kabla ya kushuka huwa anatanguliza taarifa. Taarifa hizo mnaanza kusikia, kuanza sijui nisemaje, ni kama kujipendekeza fulani hivi kwamba tunamsifu anayeweza kutenda mema. Kwa hiyo anashangaa, anashuka moja kwa moja, anasema Dar es Salaam ni pale kanisa la EAGT Mlimani. Alafu anashuka anaanza kutenda kwa watoto wake. Walio ndani ya Yesu waseme amen. Nyingine unaweza ukamsifu Mungu kwa kumwambia yeye moja kwa hii ndio kali sana.
Kabisa.
Hao hao watu wote, hao hao watu wote wakujue, hao hao watu wote wakujue, hao hao wakina baba wakujue, hao hao na vijana wote wakujue. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Hao hao na Wasukuma wakujue, Wamakonde wote pia wakujue, na Wanyakyusa wote wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Haleluya! This is vertical praise. Yaani inaenda moja kwa moja juu. Yaani hawaambii watu, lakini anamwambia yeye mwenyewe ya kwamba wewe ni Bwana. Yaani hao hao watu wote wakujue ya kwamba wewe ni Bwana uliye hai. Halafu ghafla anaanza kuona kuna watu ambao wanainua sifa zao kuja kwangu, na mimi ngoja niteremke mahali zinapotoka sifa hizi. Halafu akishateremka hakuachi kawaida kama ulivyoingia, hakuachi kama ulivyokuja, hakuachi kama ulivyoingia. Ghafla unaanza kusikia badiliko la ndani. Walio ndani ya Yesu waseme amen. Haleluya kwa Yesu. Walio ndani ya Yesu waseme amen. Haleluya. Tunaposema kwa habari ya kumsifu Mungu, hatumaanishi kuimba tu. Kuimba ni pati ndogo ya sehemu ya kumsifu Mungu. Vinanda vinaweza kumsifu Mungu, na ametengeneza ndege wa kila aina wanamsifu Mungu. Kitu ambacho hawawezi ni kumwabudu Mungu. Tutaendelea tuone hapo mbeleni. Kwa wakati wa kusifu, hata hebu nisomee mtu mmoja, wengine anaweza kusema mhubiri hata neno hamna. Huyu ni mwanasiasa aliyekomaa. Hebu nisomee hiyo Zaburi ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna mitume hapo alikuwa ananiombea chini kwa chini. Mwangalie jirani yako kama amenuna, ujue alikuwa ananiombea hapa kwamba nisome maandiko. Hivi wewe ni nani mpaka sasa hucheki hata kuchangamka? Mwangalie jirani yako, ukiona amenuna tu mbonyeze hata macho hivi. Haleluya! Aliyefika anaweza kasoma hapo.
Zaburi sura ya 33 mstari wa kwanza hadi
Sikiliza vizuri hapo.
Zaburi sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mpigieni Bwana vigelegele.
Mpigieni Bwana vigelegele. Ukisoma kama kuna jambo tunaweza kulifanya, tunalifanya hapa hapa. Rudia tena.
Mpigieni Bwana vigelegele,
Aha.
enyi wenye haki.
Enyi wenye haki.
Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi,
Shukuruni Bwana kwa kinubi,
kwa kinanda cha nyuzi 10.
kwa kinanda cha nyuzi 10 na mikono pia.
Mwimbieni sifa, mwimbieni sifa,
Ehe. Mwimbieni sifa. Nifikiri nishatupiwa na pambio. Okay.
mwimbieni wimbo mpya.
Wimbo mpya. Hivi mnajua maana ya wimbo mpya nyie? Mnajua maana ya wimbo mpya? Wimbo mmoja unaweza ukaimba kwa lugha zaidi ya tatu. Roho Mtakatifu akiwa kazini, unaweza ukashangaa hapa akashuka akaingia ndani ya vinywa vya watu. Halafu ghafla mtu mwingine hajui Kimakonde akaanza kuimba Kimakonde.
Mtu mwingine hajui lugha za mbinguni, yani zile lugha za malaika, anaanza kuimba kwa lugha za malaika. Wengine hawajui Kichina, unashangaa jirani yako anaanza kukipiga Kichina. Manake hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu kwenye sifa. Haleluya! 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 Sema amen, amen, amen. Malizia.
Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa neno la Bwana lina adili.
Wameshapiga kwa ustadi. Hakuna Mungu kama wa Mungu awabariki. Wapigieni makofi watu wa vyombo. Na ngoja nikwambie kitu. Wakati wa kusifu, yani hatu define kuimba, yani niseme kuimba, hatuseme kwamba huu ni wimbo wa sifa au wa kuabudu kwa kuangalia spidi. Hatuangalii hicho kitu. Tunachoangalia ni content ndani ya wimbo, ule ujumbe. Kuna nyimbo zingine tunaabudu, kumbe tunaomba kwa njia ya kuabudu. Tenda Bwana, sauti msinicheke sasa, ila niko vizuri kuimba. Bwana asifiwe sana. Unamwambia tenda Bwana, lakini kuna nyimbo za kuabudu. Hizo zote ni nyimbo za kuabudu. Unaweza ukaomba kwa njia ya kuimba. Hii nimeadd value kwa prayer warriors. Sio tu kila muda kwamba natingisha na navunja na pasua. Unaweza ukaingia tu ukaanza tu kusema hao hao akina mama wakujue. Ghafla inabidi ashuke aanze kujionyesha ya kwamba yeye ni Bwana. Hiyo ndio tafsiri ya kusifu. Sasa tumeona hapo, lakini ngoja nikusomee kitu kingine. Nataka nikimbie kwenye kuabudu ili tuelewe. Ni kusifu kwa maana nyingine na maana nyingi sana. Ni kushukuru kwa uzuri uliotendeka. Hii ni Zaburi ya 35:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii alikuwa nayo sana Daudi. Daudi alikuwa na organize majeshi, anaanza kumsifu kwa yale yaliyotendeka. Mpaka anafika sehemu ameona sasa Bwana anasikia kilichosifiwa pale, anaanza kuagiza, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hiyo ni Nyakati wa Pili, sura ya ngapi ile? Ya 16:11. Bwana asifiwe sana. Ni Nyakati wa kwanza, sio wa pili. Ni 16:11. Ukisoma hiyo Nyakati wa Pili hiyo sura, alikuwa na sifu, anaona sasa Mungu ameshakuwepo pale. Kwa tafsiri hii ya kwamba kusifu ni kushukuru kwa uzuri uliotendeka. Tunaposhukuru tunasifu, na tunaposifu tunashukuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa unaposhukuru unasifu, na unaposifu unashukuru. Ushawahi kuona kitu kama hicho? Mwangalie jirani yako, mwambie Bwana akubariki sana, kwa sababu anakupa vitu vipya siku ya leo. Kuna kitu kingine anasema lakini pia pamoja na hapo kwenye kushukuru, unajua kuna utofauti kadogo sana kati ya kusifu na kuabudu. Ukizidisha sifa sana, ukaingia mbele zaidi, unaingia kwenye sehemu inayoitwa kuabudu. Because praise is the act of worship. Bwana asifiwe sana. Praise is the act of worship. Sasa ya nne au ni ya tatu. Kusifu ni kumfanya na kumtaka Mungu attention yake ije kwetu na kututendea mema. Inaweza nikarudia kwa namna nyingine. Ni kumfanya na kumtaka Mungu attention yake ije kwetu sisi na kumfanya atende tena. Kwa unavyosifu sifikiri imewekwa tu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Alafu naona dakika zangu zimeisha. Na dakika kama 10 hivi. Bwana asifiwe sana. Sio kama sijakosea.
Oh yes, oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati huu tunapoanza kumsifu Mungu ndo tunaanza kumwambia tuko hapa. Unapoinua sifa zako kwake, Manake unamwambia hivi ni sifa zako kwake au ni sifa zake? Sifa zake. Najua Kiswahili hapa watu wananifunga hapa. Hivyo hivyo. Hivyoje? Haleluya! Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Kwa mfano, Yawe, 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 Yawe. Unamwambia kwamba tenda tena. Ya mwisho ni kumtengenezea Mungu mazingira yetu tulipo aweze kuketi. Haleluya!
Amen.
Tumekuwa tunasema Mungu huketi katikati ya sifa. Hiyo ndio definition yake. Unaposifu unatengeneza atmosphere. Atmosphere ikishakaa sawa, yeye ndio anakuja kujitambulisha katikati ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dimensions of worship, nataka nigusie kwenye worship. Kuna mtu mmoja akaandika akasema, worship is a system of spiritual technology which was designed by the wisdom of God to help men to capture the dimensions of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo hii inaitwa spiritual technology. Ushawahi kusikia kitu kama hicho? Hebu mwangalie jirani yako kama ushawahi kusikia spiritual technology. Unajua sayansi ni sehemu ya kumsoma Mungu. Pale sayansi inapoishia, yeye ndipo anapoanzia. Madaktari wanapoishia, yeye ndio anapoanzia. Wataalamu, maprofesa pale wanapokoma mwisho wao ujuzi, yeye ndiye anapoinuka, kwa sababu sayansi ni sehemu ndogo ya kumsoma Mungu aliye hai. Lakini Yesu Kristo akawaambia, kama nisikilizeni, ya kwamba kanuni za mbinguni haziwezi kwenda sambamba na kanuni za duniani, kwa sababu mtu mmoja anaitwa Archimedes Principle alisema kitu kikiwa kizito kinaweza ikazama kwenye maji, lakini Yesu Kristo yeye akawa prove wrong, akaambia inawezekana kutembea juu ya maji. Hiyo ndio kanuni ya Yesu Kristo. Ndiyo ndani ya Yesu yasendelee. Haleluya! Sasa kuna definition mbalimbali za worship, lakini hapa ndio maana nimetofautisha kati ya kusifu na kuabudu kwa design ya mfumo unaotumika. Ndege hawawezi kumwabudu Mungu, wanaweza kumsifu Mungu. Kinanda hakiwezi kumwabudu, kinaweza kumsifu Mungu. Ngoja nikuletee kitu kimoja kinasema hivi. Anasema ziko ni ile Yohana 4:21 mpaka 24. Hebu mmoja nisomee tuingie kwenye worship. So mtu mmoja akasema worshiper ni nani? Yaani mwabudu ni nani? Bwana asifiwe sana. Akasema is the one who can host God. Ni yule ambaye anaweza akamwalika Mungu mahali alipo. Ukiona unaabudu halafu hujatembelewa, manake unapoteza muda. Tuko wengi huku tunasema tunaabudu, lakini unawaza gorofa la kule ulikotoka, manake inakutenga na dimension. Sasa nataka nigusie dimension. Ninapozungumza dimension ni yale maeneo ya utendaji kazi wa Mungu. Kwa mfano tunaposifu, anaweza akashuka akaanza kuwaponya watu. Wakati wa kuabudu pale, anaweza akaanza kugusa watu mioyo yao, akaanza kubadilisha maisha yao, akaanza kuleta baraka kwenye maisha yao. Hatusubiri mpaka tuanze kuomba. Wakati wa kuabudu ukizama ndani, hata haujawekewa mkono, unashangaa ile kansa iliyokuwa imekufunga miaka mingi imeshaondoka. Kwa sababu kusifu tulikuwa tunamtafuta Mungu, na wakati tunasifu akaona tuko mahali fulani. Wakati tumeingia kwenye kuabudu, yeye alikuwa anatutafuta. Maandiko anasema, Mungu anasema kwamba, hebu nisomee hiyo 4:21 mpaka 24.
Nitasoma.
Ehe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
"Mama, unisadiki,
Mama unisadiki.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba
mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu,
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
sisi tunaabudu, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana
Hapo ndo kwenye alama sasa ya pointi yetu. Kwa maana
Baba awatafuta
Baba awatafuta watu kama hao wapate kumwabudu.
watu kama wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa
Mungu ni roho, nao waabuduo. Sikiliza, kazi ya Mungu alionayo sasa hivi ni kuwatafuta waabudu halisi. Sijui kama tumeelewana. Lakini nasema Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu wapi?
katika roho na kweli.
Kinanda hakina roho, hakiwezi kuishi. Kwa nini usimpige Yesu makofi kama umeelewa? Wakati ambao zile moment za kuabudu zimeanza, ndipo kunaitwa tafsiri ya kwanza ya kuabudu, manake ni kupatwa na Mungu. Yaani alikuwa anatafuta abudu halisi, ghafla anaona kuna makusanyiko yako kwenye praise and worship EAGT Mlimani, yeye anashuka kutafuta wa maabudu halisi. Akishaona ya kwamba yuko mtu mmoja amedhamiria kuabudu katika roho na kweli, halafu anaingia ndani yake, manake anakuwa umepatikana, halafu amekupata, mnapatana, mnakuwa kitu kimoja. Halafu ghafla wakati unasifu, wanaanza kuona ni Mungu anasifu ndani yako, wanaanza kuona ni Mungu anazungumza ndani yako. Walio ndani ya Yesu Kristo waseme amina na makofi mengi kwa Yesu. Kuabudu ni kupatwa. Unaweza ukasimama, naona muda wangu umeisha. Bado kama dakika 2, si ndivyo? Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wangapi natamani leo Bwana awapate wakati wa kuabudu? Unajua anatafuta hata sasa. Wangapi wanasema niko tayari moyo wangu nitakapokuwa nikiabudu yeye ashuke anione. Anamiliki kitu kimoja, anamiliki kuitwa, anastahili kuabudiwa. Hiyo ndio inayotofautisha. Kwa hiyo ukijua kwamba Mungu yeye anatakiwa kuabudiwa, hajalishi nimepona au sijapona, niko hapa kumwabudu Bwana. Hajalishi amenibariki au hajanibariki, lakini nipo kumwabudu Bwana. Maana waabudu halisi hawaangalii mazingira, wanaangalia ukuu wa Mungu kwenye maisha yao. My God, inua mikono yako juu, halafu funika macho yako. Funika tu macho yako. Funika tu macho yako. Tafakari huu ujumbe au Mungu amesema na wewe kwa habari ya worship, kwa habari ya praise. Mungu wetu yuko katikati ya maeneo kama haya. Huwa haagizi watu wengine, sehemu zingine anaweza kaagiza, lakini maeneo kama haya huwa anashuka mwenyewe. Ghafla unaona kuna badiliko baada ya ibada, kwa sababu alishuka mwenyewe. Ghafla unasikia kuhudumiwa kwa sababu ndani yako yeye alishuka mwenyewe. Na jioni ya leo yeye atatenda mambo mapya, wale ambao watafungua mioyo yao halafu maabudu Bwana. Maana kuabudu it is a conversation kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Kwa hiyo wakati huu unaweza kufungua roho yako ianze kuzungumza na roho wa Mungu, yeye aliyeketi kwenye maabudu, anayeketi kwenye sifa, anayeketi katikati ya watumishi wake. Jesus. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wema wako kwenye maisha yangu. Asante kwa yale ambayo bado hujatenda, maana naamini utatenda tena na zaidi ya kutenda. Walio ndani ya Yesu wamshangilie Bwana Yesu kwa makofi na shangwe. Haleluya.
Amen. Nimezidisha dakika moja. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.